E bwana, kuna huyu bidada ambaye anafahamika kwa jina la Queen Fraijon. Bwana, huyu ni bidada ambaye amepata umaarufu mkubwa sana hivi karibuni, hususan kufuatia kwa Mbosso kuachia moja kati ya EP zake ambazo kiukweli imepokelewa vizuri sana na Watanzania, na hii ndio project ambayo Mbosso ameitoa mara tu baada ya kutoka katika record label ya WCB. Bwana, kwa hiyo Mbosso baada ya kutoka katika record label hiyo ni kwamba ameachia hiki chuma cha hii EP. Katika hiyo EP bwana, kuna ngoma inaitwa Power ambayo imependwa sana, na kuna kipande kinafahamika kwa jina la Bonge la Dada ambacho hicho nacho pia kina make headline na challenges zake huko TikTok ni nyingi sana, unakutana na video nyingi sana zikiwa zinavumisha kipande hicho. Sasa kipande hiki bwana kimepata umaarufu zaidi kutokana na dancer official kabisa wa Mbosso ambaye ndo anafahamika kwa jina hilo la Queen Fraijon. Umeona bwana eh? So huyu ndio bonge la dada sasa hivi hapa town, watu wanamfahamu kwa jina hilo kutokana tu na kwamba mwanadada huyu siku ambayo kulikuwa kunafanyika party, listening party ya wimbo huo wa Mbosso wa bonge la dada, yeye alijitokeza pale mbele Mlimani City, Cinemax pale, alafu akaanza kukata mauno ambayo yalikuwa kidogo ya hatari haswa. Sasa kutokana na hivyo basi watu wakapenda sana kitu ambacho huyu binti amekifanya na nyimbo pia ikazidi kwenda mbali, lakini pia watu wamempa pongezi sana Mbosso kwa kumtoa huyu dada, yani kumfanya huyu dada awe famous kutokana na kwamba amekuwa dansa wake kwa muda mrefu. Na huyu binti naye pia baada ya kupata huu maarufu sasa hivi tumeona amefanya interview nyingi sana, anafanya special appearance katika kumbi nyingi tu za starehe hapa Tanzania, Dar es Salaam. Bwana, na pia vile vile social media platform zake zinazidi kwenda viral. So kutokana na hilo basi mambo yamekuwa mengi kweli kweli kutokana tu na hii klipu ya huyu bidada akiwa anakata miuno fulani hivi ya hatari katika kipande cha wimbo wa Mbosso ambacho kinasikika Mbosso akiwa anaimba bonge la dada. Sasa basi wadau mbalimbali wamekuja na wenyewe pia kuweka maoni yao kuhusiana na hiyo issue, na wengine wakiwa wanampa ushauri kwamba binti sasa kwa vile sasa hivi amepata fame lazima ajiongeze, atafute michongo mingine au ajitahidi kumonetize fame yake, yani umaarufu ambao ameupata ajitahidi sana kuutumia ili aweze kubadilisha maisha, kujipatia kipato, kutokana na kwamba tunafahamu kabisa kwamba katika upande wa career za dancing hapa Bongo bwana kidogo ziko nyuma kwenye swala la kipato. Yani hawa madensa wengi sana vipato vyao huwaga sio vizuri ukilinganisha na tasnia zingine za burudani hapa Tanzania. Kwa hiyo binti bwana ameshauriwa kwamba ajiongeze, afanye vitu vingine ambavyo vinaweza vikasababisha hii fame ambayo ameipata kutokana na dance katika wimbo huo wa Bonge la Dada, basi viweze kumfanya aweze kuingiza fedha zaidi, hususan kwenye mambo ya brand deals, awe socialite, content creator na vitu vingine kama hivyo. So hapa bwana kuna wadau, na mmoja kati ya wadau hao bwana si mwingine bali ni Haja the Incredible, amekuja kuweka maoni yake bwana kuhusiana na hii issue ya bidada huyu kwenda viral huko katika mitandao ya kijamii. So bila kupotezea time, nataka hapa bwana umsikilize Haja the Incredible alichokizungumza kufuatia hiki ambacho kimehappen baada ya bidada huyu kukata miuno na kwenda viral huko mitandaoni mpaka leo hii.
Kama shout kwa Mbosso bwana. Mbosso amefanikiwa kumraise superstar dancer mwanamke bonge la dada. Ilishafanyika hiyo kwa Belle 9 mwaka 2011 if I'm not mistaken, kwa Agnes Masogange, rest in peace, akamtumia kwenye video yake, mwanadada akawa maarufu na mpaka pale kifo chake kilipomkuta. So recently Mlimani City pale mimi nilikuwepo, nilishuhudia hiyo scenario, namuona bonge la dada anavyocheza, na ilikuwa simple tu, yani wala haikupangwa. Wakati ngoma inapigwa, Angel Nyigu akaja na gang lake akiwemo yeye, akaingia pale kwenye stage wakati anacheza, ndo basi hapo dada akaondoka mjini. Kwa hiyo sometimes huu maarufu unakujaga tu, yani wala huhitaji kulazimishia, au sio bwana? So shout out kwa Mbosso. Mbosso anaweka historia ya kumtoa superstar kwenye event yake, kwenye ngoma yake, na alienda kucheza tu kwenye stage, wala hakushiriki kwenye video yoyote ile ambayo pengine amezitoa ama atazitoa hivi karibuni. Kwa hiyo ni mafanikio. Ushauri kwa bonge la dada, mimi nimefanya uchunguzi kidogo, nimekuja kugundua kwamba hizi ishu za kudance sio michongo ambayo wasanii wana hao dancers unawapa mkwanja mrefu. Sio mara nyingi kuona Mtu anatajirika kwa sababu ya kucheza. Nafikiri labda kwa sababu ya mifumo pengine haijawekwa, sio rafiki kwenye eneo hilo. Sasa nilichokuwa nasema mimi ni kwamba kama inawezekana kwa kipindi hiki bonge la dada ajiongeze, yani dancing iwe tobo lake limempeleka mjini, then baada ya hapo awe na kitu cha kufanya, kama ambavyo unaona watu mbalimbali waliofanikiwa duniani. Tukianzia hapa hapa Tanzania, unamwona Chino, maendeleo ambayo ameyapata, mafanikio makubwa yuko nayo ni kwa sababu alianza kwenye kudance as a platform, akaitumia hiyo platform kwenda kufanya muziki wa piano ambao sasa hivi unampa mafanikio makubwa. The same kwa ndugu zake ambao alianza nao akina Daddy Boy, Poshi, umeona bwana, na nani yule. Sasa hivi pia wanafanya muziki, kwa sababu kucheza peke yake bado haijawa biashara rasmi sana hapa nchini Tanzania. Utacheza, mwisho wa siku atakuja mwingine, itakuwa imeisha hapo, hautokuwa una nafasi tena. Kwa hiyo ili kuendelea kubaki kwenye timeline, ili uendelee kufanya vizuri, ni lazima utafute kitu extra, na anapaswa kukifanya recently akiwa wa moto, iwe kwa washikadau, marafiki wa karibu au watu wake wa karibu, wahakikishe kwamba wanaitengeneza brand ya bonge la dada kuwa kitu kingine kikubwa. Inawezekana ikawa kwenye kucheza, lakini akafungua dancing class ambayo itamuingizia pesa. Inawezekana sio kwenye dancing class, akawa anafanya mziki kama na idea ya kuimba, maybe apige zake piano. Kuna kitu ambacho hakuna wasanii ambao wanafanya vizuri sokoni kama wale ambao wanajua kuimba na wanacheza. Ndicho ambacho kinambeba Chris Brown, kinachombeba Diamond Platnumz sasa hivi. Kwa hiyo hata bonge la dada ana uwezo wa kuwa mtu bora sana na akaacha legacy, akaishi maisha mazuri yasiyo kulia njaa, kama ataongeza kitu kingine extra. Itumi hiyo nafasi ya kucheza iwe tu sehemu ya platform ya yeye kufika kwenye nchi ya ahadi. Kwa hiyo mimi na wish kama ana idea ya kuimba aingie studio achape piano, vile vile vipande vyake atuwekee, anaondoka. Kama ni mtu wa fashion ana mtaji wa kufungua duka, afungue duka, wakaribishe watu wamsupport. This time around swala la kucheza halijawa biashara rasmi. Poco Lee ni moja kati ya madansa wakubwa sana duniani, ameshashiriki kwenye video nyingi za Davido, Chris Brown, lakini pia Poco Lee ana vile vile yeye ni hyperman, unanielewa sijui. Kwa hiyo ukiachana kucheza, kuna sehemu nyingine inamuingizia pesa na hype na maisha yanakuwa mepesi. Kwa hiyo for now anapaswa kutuliza kichwa, wakati Tanzania inamwandika zaidi, afikirie wakati huu wa nini cha kuondoka nacho ili awe mkubwa zaidi. Ushauri wa Dr. Upupu, ukiweza mtagi dada ili aone hapa, au vipi bana? So shout out to everybody, endelea kuisikilizia, endelea.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau na wewe pia una maoni gani? Tuweke maoni yako bwana katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.